إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، إنه لقد فاز المتقون. عباد الله، نقف وإياكم في هذه الدقائق المعدودات على سؤال مهم يتردد في قلوب كثير من الصالحين والصالحات، سؤال يلامس واقعنا الإيماني. نصلي ونصوم ونؤدي شعائر ديننا الحنيف، نستمع إلى المواعظ والخطب، المصاحف في بيوتنا تتلى، والخير لا يزال باقيا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ولكن أين الخلل؟ Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nami nikihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, katika dakika hizi chache za hutuba ya Ijumaa nimeonelea katika siku ya leo tuishi na maswali haya muhimu, maswali ambayo la shak yanazunguka katika vifua na nyoyo na akili za waja wema, wanaume na wanawake vile vile, watu wenye kufanya kheri wanaojikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Lazima tutakuwa na maswali haya. Maswali haya yanagusa maisha yetu ya kiiman. Ni maswali muhimu sana, kwamba zile shaairi za dini yetu, Yale mambo ambayo ndiyo yanaakisi Uislamu wetu, yanaakisi imani zetu, tunayatekeleza. Tunaswali, tunafunga, tunasoma Qur'an, tunasomesha dini. Ndani ya majumba yetu Qur'ani inasomwa, tunasikiliza mawaidha, tunasikiliza hutuba za Ijumaa nyingi tu, tunasikiliza mawaidha kwenye vyombo vya Kiislamu, televisheni za Kiislamu, bali katika online TV, kwenye redio tunasikiliza. Lakini pamoja na hayo yote hatuoni athari za ibada tunazozifanya, haionekani athari ya maisha ndani ya maisha yetu ya kila siku. Zile athari za taa tunazozifanya hazionekani. Tatizo liko wapi? Ndio maana nikachagua anwani ya hutuba yetu ya leo iwe ni swali hili muhimu, aina al-khalal. Hii ndio anwani ya mazungumzo yetu ya leo. Tatizo liko wapi? Kasoro iko wapi? Kwa swali hili anaweza kila mmoja katika sisi akairejea nafsi yake, akaikagua na akapata majawabu, au akakubaliana na mimi kwamba maswali haya yapo. Wewe unaswali, je, athari ya swala inaonekana kwenye maisha yako? Athari ya funga unazozifunga za faradhi na za sunna ipo katika maisha yako, katika miamala yako na watu, katika maisha yako ya kila siku? Tunasikiliza mawaidha sana, hotuba za Ijumaa tunasikiliza mno, lakini je, zimetubadilisha kiasi gani? Athari iko wapi katika maisha yetu? Athari ambayo anaweza kusimama mtu akasema mimi ni Muislamu niliyenyoka, mimi ni muumini wa sawasawa. Umeathirika vipi na hizi shaair na hizi faraidh? Tukitazama maamrisho ya Allah tabaraka wa taala aliyotuletea, faradhi alizotufaradhishia zina malengo. Je, tumeyafikia? Kama hatujafikia, aina al-khalal? Swala Allah amebainisha inakuja kumsaidia nini mwenye kuswali. Lakini funga Allah amebainisha imekuwepo ili msaidie nini mtu akifunga. Sadaka, zaka, Allah hajatufaradhishia ibada yoyote ila ina athari ambayo inatakiwa irejee kwa yule mwenye kutekeleza. Ina athari ambayo lazima irudi katika mujtamaa. Limadha la nara hadhihi al-athar? Kwa nini hizi athari hatuzioni? Aina al-khalal? Tatizo liko wapi? Ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi tunashtakia wakati mwingine qaswatu qulubina. Kuna wakati unakaa unahisi kabisa, unautazama moyo wako unauona umekuwa mgumu, unauona ususuavu wa moyo wako, unajitazama unajiona ni kiasi gani sasa umekuwa mbali na Allah tabaraka wa taala. Lakini pana wakati unafika unajiona ibada unazozitekeleza zimetoka katika sura ya ibada, zimekuwa ni ada, kwamba time fulani ikifika unakuja msikitini, unainama, unainuka, unamaliza, unaondoka zako. Ukitoka nje unakuwa kama wengine wasio swali. Yani hakuna jambo ambalo linaweza kukutofautisha wewe unayeswali na asiye swali, mko sawa. Tukienda kwenye miamala, watu ni waongo na we ni muongo, watu ni wezi na we ni mwizi, watu wanakula riba na we unakula riba. Yani wewe na wale mko sawa. Iko wapi faida ya kuswali? Aina alkhalal? Tatizo liko wapi? Ndugu zangu katika imani, bali hata hizi swala tunazoziswali, ile halawatu tadharru'i baina yaday Allah, ladha ya kupata unyenyekevu pale unaposimama mbele ya Allah tabaraka wa taala imetoweka kwa wengi miongoni mwetu. Fa asbahat al-ibadat sha'air la athara laha fi qulubina wala fi hayatina. Zimefika wakati hizi ibada zimekuwa ni nembo tu, tunazitekeleza, tunaenda nazo, ni ada, ni tamaduni, ni kawaida yako kufanya hivyo. Lakini athamaratul marjua, matunda yanayotarajiwa katika hizi ibada hayaonekani. Aina alkhalal ya ibadallah, tatizo liko wapi? Ndugu zangu, alkhalalu laysa fi din, tatizo halipo katika dini. Walaysa alkhalalu fi shari'ati rabbil alamin, na wala tatizo halipo katika sheria alizotuwekea Allah tabaraka wa taala. Dini imekamilika, lakini maelekezo na mafundisho ambayo Allah ametuchagulia tuyaishi yako vile vile hajabadilika, na athari lazima ziwepo. Kwa hiyo bila shaka alkhalalu fina nahnu, tatizo liko kwetu sisi. Sasa lazima tujue liko wapi. Ndugu zangu, tukiyatazama maisha yetu ya kila siku tunayoyaishi, khalal, mapungufu ni mengi, lakini kwa makamu ya khutba mimi nitataja mambo mawili, na pengine Allah akituwafikisha mustakbalan tutajaribu kuangalia hizo kasoro zilipo ili tupate kuzirekebisha, turudi katika yale makusudio aliyokusudia Allah pale alipotufaradhishia ibada hizi. Ndugu zangu katika imani, sehemu ya kwanza ambayo ukitazama utayakinisha kwamba tatizo liko hapo, sehemu ya kwanza huwa al-iltifatu ila dhawahiri al-ibadati wa nisyani batiniha. Tatizo namba moja ni pale tulipozitazama ibada hizi tunazozifanya kwa dhahiri yake, sio ndani yake. Ninaposema kwa dhahiri yake, kwamba alhamdulillah wengi miongoni mwetu atqanna harakati sala wal adhkar almawjuda fi sala. Wengi katika sisi tunaoswali zile haraka za swala tunazijua, kwamba utasimama, utafunga mikono, utarukuu, utaitidali, utasujudu, haya tunayajua. Lakini zaidi ya hapo, alhamdulillah tunajua kusoma surati al-Fatiha na baadhi ya sura katika Qur'ani tunazijua. Tunajua kwamba ukirukuu utasema nini, ukiitidali utasema nini, na ukisujudu utasema nini. Khalas, atqanna harakati sala, zile haraka za sala tunazijua, lakini swala zetu zimekosa kitu muhimu sana ambacho ndiyo kimepelekea hii swala haina mrejesho katika maisha yetu. Ni kitu gani hicho? Al-khushu' wat-tadabbur. Swala zetu zimekosa khushu', unyenyekevu, pale mtu akisimama kutambua kwamba amesimama mbele ya Rabbul Alamin, wa annahu yunaji Rabbal Alamin, akajua kwamba mimi nazungumza na Allah. Kaifa unajih, ni vipi nizungumze na Allah tabaraka wa taala. Allah jalla wa ala alipowasifu wenye kuswali na akataja wamefaulu, alitaja kitu muhimu ambacho wengi tumekikosa. Akasema Allah tabaraka wa taala, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Swala zetu zimekosa khushui, ndio maana natija hatuioni. Swala zetu zimekosa tadabbur. Unaweza kusimama katika swala min at-takbir ila at-taslim wa anta kharij as-sala. Ni wengi miongoni mwetu Unasimama katika swala kuanzia takbiratul ihram mpaka unatoa salamu, uko nje ya swala. Uko kwenye biashara yako, uko kwenye mipango yako, unauza, unanunua, mpaka unatoa salam, la tadri madha sallait, hujui umeswali nini. Bali kwa jinsi tulivyoghafilika katika swala zetu, waweza kumuuliza mtu katika swala mathalan ya jahra ya raka 4, ukamuuliza imam katika raka ya kwanza kasoma sura gani, hajui, hakuwa hadhir. Hii swala haiwezi kuwa na natija. Hii swala haiwezi kuwa na athari katika maisha ya mwenye kuswali. Al-khalalu al-awwal. Kwa hiyo tatizo namba moja, atqanna harakati sala wahtamamna bidhawahiri al-ibadat wa nasina bawatinaha. Tumewekeza katika dhahiri ya zile ibada. Ramadhani ikifika, alhamdulillah, kwa wingi tunafunga, tunajaa misikitini, tunafanya yale mambo ambayo ni ya kivitendo, lakini tumesahau lengo. Limadha shuri'a as-sawm wa limadha shuri'at as-salah? Haya tumeyasahau. Kwa hiyo natija haiwezi kupatikana. Hadha al-khalalu al-awwal. Hii ndiyo dosari na kasoro namba moja. Ahibati fillah, al-mawdhi'u athani, sehemu ya pili ya tatizo na kasoro ambazo zinapelekea athari ya ibada haionekani katika maisha yetu, amradhul qulub, maradhi ya nyoyo. Nyoyo zetu zimeumwa kiasi hata ibada zetu zimekuwa hazina athar. Wa hadhihi nuqtatun hassasa, amradhul qulub, maradhi ya nyoyo yamepelekea tumekosa ladha ya ibada tunazozitekeleza. Maradhi ninayoyakusudia ni maradhi ya riaa, maradhi ya hasad, maradhi ya kibri, yametutawala kwa kiwango kikubwa sana. Laqad su'ila nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, alipata kuulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayun nasi afdal? Ya Rasulullah, ni mtu gani aliyekuwa bora katika watu? Sikiliza majibu ya Mtume sallam kuhusu ubora, nani aliyekuwa bora. Hakusema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yule anayesali sana, ni yule anayefunga sana. Hapana. Akasema kullu mahmumil qalbi saduqul lisan. Ukitaka kumjua mtu aliye bora zaidi katika watu ni mwenye sifa hizi mbili, mahmumul qalbi saduqul lisan. Masahaba wakamwambia Rasulullah, saduqul lisani naarifuhu fama mahmumul qalbi. Huyu saduqul lisani tunamjua, huyu mahmumul qalbi ni nani na nini maana ya maneno hayo? Kwa sababu wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema maneno hata masahaba hawayajui. Afsahu man nataqa bidad, Mtume alikuwa ni fasaha. Wakati mwingine anazungumza ibara ni lugha ya Kiarabu, lakini ndio kwanza wanasikia maneno kama hayo. Kwa hiyo akamwambia mahmumul qalbi ni yupi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, huwa at-taqiyyu an-naqiyyu alladhi la ithma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Mahmumul qalbi, hadithi inasema mtu aliyekuwa bora ni mwenye sifa zifuatazo. Moja, saduqul lisani, mkweli. Kwa hiyo hapa Mtume anatupa kipimo. Ukitaka kumpima mtu aliye bora ni mtu mkweli, sifa ambayo imepotea kwa wengi miongoni mwetu, ukweli.
Lakini sifa ya pili, mahmumul qalbi, asema huwa taqi, ni mtu mcha Mungu, annaqi, aliyekuwa msafi, la ithma fihi, anayakimbia madhambi, wala baghyun, wala si mwenye kuchupa mipaka, wala ghillun, habebi vifundo katika nafsi yake, wala hasad, wala si mwenye kumhusudu yoyote. Huyu ndiyo afdhalun nas. Amradhul qulub, maradhi yanayozisibu nyoyo zetu, mrejesho wake ni huu: kukosa ladha ya taa, kukosa mrejesho wa ibada alizotufaradhishia Allah, zikiwa na malengo ya kutufunda na kututengeneza tukawa ni watu wa sawasawa, tukaenjoy ibada, wakati huo tunawekeza kwa Allah na maisha yetu yakaenda vizuri. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, haya ni maeneo mawili kama tulivyosema, maeneo ni mengi au sababu ni nyingi. Leo tutataja hizi mbili. Lakin mal ilaj? Na kabla ya kutaja ilaj, nukta hii ya kukosa ladha za ibada, kila mmoja katika sisi pale utakaposwali kisha ukajikuta swala yako haijakubadilisha, ukajikuta swala yako haionyeshi athari zozote, fatafaqad zawaya qalbik, pekua engo za moyo wako, kagua katika maradhi haya tuliyoyazungumza. Je, moyo wako umesalimika na maradhi haya? Kama yapo, anza kujitibu mapema. Na wallahi, uqsimu billah, yakiondoka maradhi haya utaanza kuona ladhatu munajati llah, ladha ya kuzungumza na Allah, ladha ya taa utaanza kuiona. Amma alilaj, nini kifanyike katika nukta hizi mbili nilizozitaja kama khalal? Ilaji ya kwanza, tajdidul ikhlas wa tafaqudil qalb. Tunatakiwa ndugu zangu tujaddid ikhlasi zetu, turenew ikhlasi zetu. Kabla ya kufanya amali yoyote, iulize nafsi yako, liman a'mal, nafanya kwa ajili ya nani? Na usijidanganye, usijidanganye ukasema nafanya kwa ajili ya Allah, hali ya kuwa unajua sio kwa ajili ya Allah. Unataka usifiwe, unataka uonekane, unataka ulipwe, unatafuta kadha kadha. Nujaddidu ikhlasana wa natafaqad qulubana, tujaddidi ikhlasi zetu, tuzikague nyoyo zetu daima katika ibada, katika miamala yetu. Jikague kwanza, iulize nafsi yako kabla ya kufanya. Unataka kutoa sadaka, limadha atasaddaq, kwa nini natoa sadaka? Iulize swali hili nafsi yako, limadha usalli wa liman usalli. Ukipata majawabu yaliyokuwa sahihi, bila shaka ibada hii lazima iwe na mrejesho. Hadha alhallu alawwal. Alhallu athani, al-iktharu min ad-du'a wat-tadarru' ila Allah tabaraka wa taala. Tukithirishe dua na kumbembeleza Allah tabaraka wa taala, dua zenye ikhlas, dua zinazoombwa kwa yaqini. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Allah ukiwa na yaqini ya kujibiwa. Mwambie Allah tabaraka wa taala, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Ewe Allah mwenye sifa ya kuzigeuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini, uthibitishe moyo wangu katika taa. Natadharrau ila Allah, tunyenyekee kwa Allah tabaraka taala. Wa illa, kama itakuwa tunaridhika na mfumo huu tunaokwenda nao, Tukaridhika na ibada au sura ya nje ya ibadat, nas'alullah salamata wal afia, tusije tukajikuta ni ibada ambazo zimekosa lubu, zimekosa roho, zimekosa kiini, alafu zikawa hazitambuliki mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah jalla wa ala atujalie katika wale wanaosikia na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wasallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.